Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Yes, mambo vipi mtongo wa nguvu? Kama tulivyoelezwa kwamba leo ni Kings Friday na sisi kama ilivyo ada mapema tu tuko hapa Kings Music HQ tunakuja kuangalia yote ambayo yana happen hapa. Sasa kuna mengi sana kushare na wewe about hichi kinachoendelea leo hii hapa, lakini kwanza tumeona tukuoneshe kile ambacho kinaendelea hapa katika mazingira ya makao makuu ya lebo ya Kings Music ya ALIKIBA. Of course leo ni Friday moja ya kibabe sana na ni Friday ambayo msanii Tommy Flavour anatambulisha rasmi albamu yake ambayo inaitwa Heir to the Throne, na kwa sasa tayari inapatikana kwenye all digital platform. Ameachia mapema asubuhi ya leo, lakini mchana huu ndo anailaunch kabisa kupitia XXL Clouds FM, lakini baadaye hapa Kings Music HQ pia watakuwa na party, zile party mfululu bado zinaendelea. Sasa hiyo ndo hali halisi ya hapa Kings Music HQ kama unavyoona. Hayo ni mapambo, picha za wasanii wa Kings Music ambazo zinapatikana hapa. Of course hii ndo nikisema HQ ina maana hapa ndo studio za Kings Music, ndo studio za record label ya Kings Music. Hiyo ni picha King Kiba ambayo imewekwa hapa nje kabisa. Ukiingia tu hapa ndani unakutana na picha hiyo ya mfalme mwenyewe mwenye lebo yake, lakini kuna picha pia za wasanii wa Kings Music kama unavyoona, kuna picha hiyo hapo ya Abdukiba. Hayo ni mazingira halisi ya the way meza zilivyotengenezwa. Abdukiba yuko namna hiyo hapo, amepoa kabisa. Lakini sio Abdukiba tu, wasanii wote wa Kings tunaojua mabango yao yako hapo, picha zao kali kabisa ziko hapo, amazing, zinameremeta zikisubiria jambo la Tommy Flavour liweze kupita vyema leo hii. Kama unavyoona huyo ni Keituga pia picha yake iko hapo imepoa kwenye bango kabisa, amazing. Ni picha zile zenye high quality, zina quality ya hali ya juu. Kwa hiyo sio picha kwamba ni picha za kawaida, hapana. Ni picha ambazo zimetengenezwa na material ambayo ni material ya kipekee zaidi. Kama unavyoona huyo hapo ni Vanilla Music pia, hiyo ni picha yake, na hizo hayo yote ni mapambo ambayo yako hapa Kings Music HQ. Of course bado sana kibali cha kuonesha mjengo wa Kings Music nadhani kwa sasa hivi bado. Tuendelee kusubiri, subscribe YouTube channel yetu alafu tulia hapa hapa na sisi ili tuendelee kushare na wewe moments zote ambazo zitakuwa zikiendelea hapa Kings Music HQ. Mambo ni mengi sana ambayo nadhani utayashangaa leo na naamini leo ni siku ambayo Watanzania walio wengi na mashabiki wengi wa muziki watakubali kwamba ALIKIBA ni msiri sana, ni mtu ambaye anafanya mambo makubwa lakini kwa siri sana. Hii imekuwa moja ya studio ambayo mimi nimeishuhudia na nimeiona ni studio bora ya viwango vya juu katika zile studio tano ambazo nimewahi kuziona hapa nchini Tanzania na East Africa. Of course, hii HQ ya Kings Music, hii studio yao ni studio yenye viwango vyote vyote vyote, kwa sababu kwanza ni mjengo mmoja ambao ni mjengo hatari sana. Hapa unaona tu upande wa fence wa kuingilia, lakini nakwambia ukweli kwamba huko nikikuonesha mazingira huko ndani, basi nadhani mwenyewe utasema kwamba da, ALIKIBA ni mtu mmoja hatari sana, ni jamaa ambaye anafanya vitu vikubwa, lakini hapendi sana zile show off. Mpaka sasa hivi kama nilivyokueleza, naona si ungwana kuanza kurekodi mjengo wa watu bila kupata ruksa au kibali kutoka kwa wenyewe, lakini michezo ni mingi ambayo imeandaliwa hapa. Watu wanacheza mpira, watu wanacheza pool, watu wanacheza game kwenye big screen. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea hapa Kings Music HQ. Unachotakiwa kufanya wewe kama mwanafamilia wetu, jambo kubwa ni kuhakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha una turn on notification, na baada ya turn on notification tulia hapo hapo. Kama unavyoona, yani studio iko ushuani, yani ipo kwenye sehemu ambayo kuna mijengo ya kifahari, kuna mijengo ya kifahari yani hapa lebo hii studio ya record label ya Kings Music imezungukwa na mijengo ya kifahari mitupu. Nadhani hapa sijui itakuwa ni kiasi gani hapo ambayo inafanya gharama hii ya kukamilisha hii record label kuwa imepoa namna hii, lakini mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea hapa, na sisi kama ilivyo ada tutahakikisha mwanzo mpaka mwisho uweze kujua yote ambayo yatakuwa yakijiri. Hizo kamera zote unazoona zimetengwa hapo ni kamera za kumsubiri Tommy Flavour aje kufanya exclusive interview na atueleze mambo mengi about hii project yake mpya ambayo ameachia, hii album yake ya Heir to the Throne.
Mengi zaidi, endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu na hakikisha una turn on notification, lakini pia usisahau ku like video yetu na kushare kwa wana wengi ili wajue yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kubwa. Na hapa ni Dar es Salaam all the way kutoka HQ za Kings Music Record, nami ni Nondo Official.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.